Welcome katika episode ya 16 ya filamu safi kabisa, season ya ukweli ya Nabii Yusuf alayhi salam.
رغم أنني أشك في كون يوسف عبدا لكم. هل تريد أن تعود مع أصحابك؟
Haya, tunaendelea sasa. Tulikuwa tumeishia katika episode ya 15 na hii ni episode ya 16.
تكلموا بالإشارة. إذا كنت
Basi sasa ikawa imefika mgongano mkubwa sana kati ya hawa wafanya biashara wakiongozwa na Said Malik bin Ibrahim bin Ta'ar pamoja na hawa kaka zake Nabii Yusuf alayhi salam.
هارب فهل تراكم تشترون؟
Anasema, sikiliza niwaambie kitu kimoja, haina haja sisi kupambana kwa ajili ya bwana mdogo huyu.
قرار
Mnaonaje tuwauzie?
دفعتنا أشياء كثيرة
Kwa sababu naona tutajadili sana tu hapa.
من كثرة الجري وراءه والبحث عنه.
Lakini kitu cha msingi tu ni kwamba mtupe sisi pesa tuwauzie moja kwa moja huyo mdogo wetu, mambo yaishe.
1000 درهم.
Haya, dinari 1000 tupatieni, tukupeni huyo mtoto.
جميل وفطن.
Kwa sababu kama mnavyomuona ni mtoto mzuri, handsome, sura yake nzuri, huko mtakwenda mtapata pesa nyingi sana kuliko hizo.
المبلغ معي أساسا كي أنفقه.
Saidi Malik akamwambia, bwana, dinari 1000 nyingi sana.
أنفق.
Punguzeni bwana, tuwezi kutoa hizo.
قصدنا أن نفرق بين يوسف وأبيه.
Jamaa, muuzeni kwa kiasi chochote, jinsi nataka Yusufu aende mbali huko.
لا يجوز لنا.
Nyie muuzeni kwa kiasi chochote alichokuwa nacho bwana.
إما أن توافقوا على ما يقوله هذا التاجر،
Lawi anasema, sikilizeni kwambieni, nyinyi mlikuwa mnataka kwamba huyu mtoto akae mbali kabisa na macho ya baba yake. Sasa hii ndio fursa nzuri, wauzieni kiasi chochote kile wanachotaka.
كم درهما لديك؟
Sasa wamuuliza, nyinyi mna dinari ngapi sasa?
لا أحمل غير 18 درهما.
Ambia bwana, sisi tuna dinari zipatazo 18 hapa, hatuna zaidi ya hapo. Kwa kama mtakubali mchukue.
نبغي أن نصيب ربحا لقاء،
Lakini jamani, kwa kweli hiyo hela ni ndogo sana, dinari 18 kwa mtoto mzuri kama huyo.
فنحن أزهد من أن ننظر بعين الطمع
Wewe Yuda, wewe mbona unakuwa ueleweki? Wewe si unataka Yusufu aende mbali huko?
الطرف عن الربح الذي يدره،
Sikiliza bwana, sisi tumekubali hicho kiasi cha fedha, tutachukua hizo dinari 18. Waacha wamchukue.
تدفع ثمن هذا الهمز واللمز،
Ambia, nafikiri wewe utakuwa sasa umefurahi kweli kweli, maana ulikuwa unahitaji Yusufu tusimuue.
بعناه وهو لكم،
Sawa, tumekubali.
لكن لدينا بعض الشروط.
Lakini kuna baadhi ya masharti tukubaliane.
هي
Yapi?
تقيدوه لكي لا يتمكن من الهرب،
Kwanza mhakikishe kwamba huyu mtoto mkishamnunua asije akarudi hapa, yani atokomee kabisa.
لكي يعجز عن العودة.
Alafu sharti la pili ambalo sisi tunalitaka kwenu nyinyi, mhakikishe huyu mtoto kwamba yani asirudi kabisa, yani kwa vyovyote vile, hata nyinyi mkitaka kumuua muweni.
فلن أبقيك.
Yuda anaambia, wewe mtoto una bahati kweli kweli, yani wewe una bahati ya mtende sana. Ilikuwa tunakumaliza kabisa. Ana roho mbaya kweli kweli Yuda. Basi ndipo sasa walipomuuza mdogo wao Nabii Yusuf alayhi salam kwa dinari zipatazo 18.
أنني أحد مني.
لك هذا.
فليح، هات القرطاس والقلم،
Anaambia, wewe Farih, hebu niletee karatasi hapo pamoja na peni. Kwa nataka kuandikiana hapo kwamba waandike wao wamemuuzia mdogo wao Yusufu, mtoto wa Nabii Yakubu alayhi salam.
فهؤلاء خير منا، اذهب معهم، أنت في خطر هنا.
Anaambia, mdogo wangu, sikiliza nikwambie, mimi nakupenda sana na wewe hilo unalijua. Bora hata uende na watu wao, au ukibakia hapo watakuua hao. Watu wana roho mbaya sana.
لكنني قلق عليك وعلى إخوتي. أسأل الله أن يرحمكم.
Basi anasema, kwa kweli mimi kinachonihofisha sio kwenda pamoja na watu hawa, isipokuwa mimi nakuhofieni sana nyinyi ndugu zangu.
يؤذي والدي
Hakika Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awahurumie kutokana na hili ambalo mnalifanya.
عنه.
Mnafanya kosa kubwa kabisa.
ولا تنسوا الختم وتدوين الاسم أسفل الصك.
Aya, basi hapo wanaandikishiana kuuziana huyu Yusufu.
أود أن أقبلك، لكن هؤلاء سوف يشكون بنا
Anaambia, sikiliza nikwambie mdogo wangu, hata mimi kwa kweli nahuzunika sana, kwa sababu najua baada ya leo sitakuona tena, lakini sio mbaya, unajua bora nusu shari kuliko shari kamili.
دائما.
Kwa hiyo bora hata uende huko, ende ukaishi huko, uepukane na hiki kifo ambacho wangekupatia hawa ndugu zako. Basi Said Malik moja kwa moja ndipo alikabidhiwa sasa mtumwa wake ambaye ni Yusuf.
تص منك أنت. أودع هذا الصك في الصندوق.
Anaambia sasa, sikilizeni kwambieni, tumeshaandikishiana hapa, huyu mtoto hatorudi tena, msije mkatubadilika baadaye.
Kwa Nabii Yusuf akawa amenunuliwa moja kwa moja na Saidi Malik ibn Ta'ar bin Ibrahim ambaye alikuwa ni mkuu wa msafara ulikuwa akitokea Syria.
اذهب.
Basi moja kwa moja, kwa sababu Yusufu ndio hivyo tena ameshakuwa mtumwa, kwa hiyo kabidi wampige kamba ili asije akatoroka, na wakampandisha moja kwa moja katika farasi huyo, wanaelekea naye sasa katika nchi ya Misri, ambaye sasa naye atakuwa ni mmoja miongoni mwa bidhaa zao ambazo watakuwa wamezichukua, kwa watakwenda kumuuza huko utumwani. Yusuf maskini ya Mungu ana iana, hana timanyongo, hana kinyongo na kaka zake, anawaaga, anaambia jamani, kwa elini ndo naondoka tena. Da, maskini ya Mungu Yusufu huyo ndo anaondoka sasa, anaiaga nchi yao au eneo lao hilo la Kanaan au Kaanani, katika kijiji chao cha Fadan Aran katika mji uliokuwa ukiitwa Babeli. Huyo anaondoka nchini Misri katika jiji la Cairo ambayo kwa wakati huo ilikuwa inaitwa jiji la Twiba. Haya basi, mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, kumbuka bado endelea kusikiliza sauti ya ndugu yako katika imani, niite DJ Siliwan au Mwamba, lakini vile vile unaweza kuniita ndugu yako katika imani Shaibu Saleh Idi, hujakosea. Bado tunaendelea katika filamu nzuri kabisa ya Nabii Yusufu alayhi salam. Historia ya kweli kabisa ipo ndani ya Qur'anil Karim, kitabu ambacho hakina mashaka wala hakina tatizo wala dosari ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu anasema hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wote wanaomcha Allah jalla fi'ala. Tayari Nabii Yusuf alayhi salam ameshanunuliwa na Saidi Malik bin Ibrahim bin Zahar.
تبكي؟
Wanakwenda naye sasa nchini Misri, lengo ikiwa ni kumuuza.
على أن أودع النفر الذين باعوني، لم يودعني أحد منهم.
يا للغرابة، فأنا لم أرى إمارات الرأفة بك في وجوههم أبدا، ولم أطالع في هيئتك غير الخوف والرعب منهم.
Basi Saidi Malik bin Ibrahim bin Zahar anasema kwa kweli ni jambo la ajabu sana, hawa ndugu zako wanaonekana wana roho mbaya sana, inakuwaje kwenda kukuchukua wewe na kutumbukiza kisimani?
فرد وأنهم يكرهون.
طاوي النسيان
Anasema alikuwa amekusudia moja kwa moja kutaka kuniua.
أتظن أن باعة العبد سيأتون في إثرنا؟
Sasa bwana mkubwa, unaonaje kuhusiana na bidhaa mpya tulioipata hii? Maana kipindi hicho watu nao walikuwa wanauzwa kama unavyoona mtu anauzwa, mtu anauza nyanya.
من فيه من الزاهدين.
Kwa na kipindi kile cha utumwa, slave trade wanasema, au slavery, utumwa.
مما
Haya basi, mate wino ungalipo, umemsikia mdogo wenu hataki kurudi kwenu nyinyi.
تعيده بالقوة لو تطلب الأمر.
Anasema kwa kweli leo mpaka jua litazama bila ya Yakubu kuweza kumpata mtoto wake Yusufu.
قبل أن
Kwa kweli nasikitisha sana, amepotea kijana huyu katika mazingira ya kutatanisha.
أشعر أنني المذنبة في كل ما جرى.
Balha naye anajifanya kwamba eti jamani, nami kwa kweli nasikitika, mtoto huyu alikuwa mzuri, mtoto mpole, nilikuwa nampenda kweli kweli, jamani mwanangu.
أبدا.
Kumbe mnafiki mkubwa, mbea hatari, hana lolote, fisadi mkubwa.
يوسف قد قتل.
Yeye ndo alikuwa anamchukia kweli kweli, na alikuwa anapakaza sumu kwa watoto wake kwamba eti Nabii Yakubu anampenda sana Yusuf kuliko hata watoto wake. Alafu sasa hivi anajikosha kosha, anajikomba komba na kujisafisha kwamba eti anaona huruma kweli kweli, eti maskini ya Mungu Yusuf kapotea, kumbe hana lolote. Basi ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam ndo hao washafanya biashara. Sasa wanarudi kuchukua mifugo yao, wanakuta tayari mbwa mwitu alikuwa kashavamia baadhi ya kondoo na ameshawaua. Sema nini nini sasa hii?
الذئاب تكاثرت على الأغنام،
Anasema kwa kweli mbwa mwitu amewatafuna bwana wale mpaka wamekufa.
وماذا كنت؟
Pumbavu kabisa wewe bwege. Sasa wakati wanaliwa ulikuwa wapi? Yuda ni mkorofi kweli kweli.
تكاثرت الذئاب على القطيع وكنت
Mnanipiga nyinyi, mnanionea tu.
أواجه من كل ناحية.
Sasa mnafikiri mimi ningefanyaje wakati mimi niko peke yangu na mbwa mwitu amevamia hapa?
الذئاب من قطيع أغنامنا.
Jinga wewe bwege mkubwa wewe. Wewe unashindwa kupambana na mbwa mwitu, mbona siku ile tulimuua?
طلع هذا
من اليوم علينا من الآن فصاعدا أن نتهيأ لمصائب
Anaambia sikilizeni kwambieni kitu kimoja, niwaambie hii ndo laana imeanza hii. Hii kwa jambo mlikuwa mmemfanyia ndugu yetu Yusufu. Hii ndo laana sasa imeanza.
لزحف
Na hapa bado kama ni mvua hizi ndo za rasharasha.
كلامك الذي تقام.
Ambia wewe mpumbavu kabisa, unazungumza maneno gani wewe?
عليك يا من
Anasema ndio wewe tena una roho mbaya sana wewe kama nyoka wewe Yuda. Sasa wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Anasema mpumbavu Yuda, mpige huyo Lawi huyo. Maana kauli zake za kukatisha tamaa, mpuzi sana huyo msaliti. Basi kama nilivyokuambia, ingawaje ni kwamba Yuda alikuwa ndio kaka yao ndio wa kwanza kuzaliwa, lakini Lawi alikuwa na nguvu kwelikweli. Piga moja ya kiume hapo, anamtuliza pale. Wote wakatulia hapo. Kamuongeza nyingine ya kiume. Kwambia alifirigi sana kwelikweli mtu na ndugu yake. Najua Lawi anachukia sana kitendo alichomfanyia Nabii Yusuf alayhi salam. Wamesababisha sasa mpaka ndo hivyo anakwenda katika nchi ya watu huko mbali, katika nchi ya Misri. Yuda anakuambia na ukubwa wote lakini hana nguvu yoyote. Ndugu wake Lawi alikuwa anamfirigisa kwelikweli kama unavyoona hapa. Piga ngumi moja ya meno kwanza. Alafu huyo anaondoka. Akasirika sana. Kwa nini unamfanyia kitendo cha ajabu mdogo wao Yusuf? Mwambie akapigwa moja ya meno mpaka damu zinamtiririka hapo. Haya, mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, kumbuka hiyo ni sehemu ya 16 ambayo ndo tunakwenda kuimalizia malizia. Ila ujitahidi kuifuatilia filamu yetu bado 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 kabisa bado. Kama ndio mara yako ya kwanza unatizama filamu hii, jua hii ni sehemu ya 16. Kwa hiyo tafute sehemu ya kwanza ili uweze kuburudika vizuri sana. Safari ya hawa wafanyabiashara ambao wanaelekea nchini Misri bado inaendelea kama kawaida, wakiwa na mtumwa wao ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam waliomnunua kutoka kwa kaka zake. Basi kijana Farih ambaye ni mtumishi wao katika huo msafara wa wafanyabiashara alikuwa yuko karibu sana anamlinda Yusufu. Lakini Nabii Yusuf alipopita hapa, walikuwa wamepita karibu kabisa na kaburi ambalo alikuwa amezikwa mama yake Rahil, kama tulivyokuwa tumeona kwamba mama yake alikuwa tayari amekwishafariki dunia. Alihuzunika sana, alianza kulia na machozi alikuwa anamtiririka. Basi sasa huyu Farih yeye anakwenda haangalii nyuma. Kuja kuangalia nyuma hivi kutamaki, Yusufu hayupo.
توقفوا
Anamwambia tawakafu, simameni nyie.
عبراني، توقف.
Kijana yule wa Kiebrania yule bwana yule kapotea, hayupo tena, tawakafu. Sasa ikabidi wamtafute Yusufu. Sasa je, Yusufu amepotea, amekwenda wapi? Mimi sijui. Majibu hayo utayapata katika sehemu ya 17 ya filamu nzuri kabisa Nabii Yusuf alayhi salam, ambaye wakati wote ndugu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Ibrahim. Ningependa kuwajulisha kwamba wale ambao wanaangalia CD zetu, wanaangalia kisa chetu cha Nabii Yusufu na visa vingine ambavyo tunaviweka katika channel yetu ya Ibrahim Diwani, jambo limekuwa jamboni. Kwa hivyo sasa hivi unaweza ukapata CD zako original kabisa, kisa cha Nabii Yusuf full complete season. Kuna Nabii Suleimani, kuna Nabii Yakub hapa pamoja na Nabii Musa. Kama unavyoona CD ni full complete. Kuna Ashabil Kahf, watu wa pangoni kama Mwenyezi Mungu anavyoelezea katika Qur'ani. Kwa hivyo ni wewe tu kuweza kuoda CD zako, zipo nyingi kama unavyoziona hapa, na ndugu yetu huyu yeye yuko Mombasa, Kenya. Kwa hivyo kaoda na anatakiwa apelekewe CD zake. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha wote ambao mnahitaji CD original.
Una oda tu katika kupitia namba ya simu hiyo ambayo inaonekana hapo chini 0762904294, kisha unasema uko wapi, unaletewa mpaka mahali ulipo inshallah. Na CD zetu ni quality kwa kweli, CD zetu ni original, sio copy. Kwa hivyo tunakuletea kitu ambacho ni pure na kwa ajili ya matumizi yako wewe na familia yako nyumbani biidhnillahi karim. Insha Allah, yeyote ambaye atakuwa anahitaji mfululizo wa CD huo atupigie simu, lakini vile vile kama unahitaji kwa njia ya flash pia unaweza ukatupigia simu na ukatucheki WhatsApp tukakufanyia. Wanaweza wakapiga hiyo simu tukawekea kwenye flash na tukawatumia nchi mbalimbali au sehemu yoyote hapa Tanzania, na tunafanya hivyo kwa jumla na rejareja biidhnillahi karim. Kwa hivyo ni wewe tu kuchangamkia fursa ya kupata CD zako zenye mafunzo kabisa, na unajifunza kwa njia ya picha ani yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani biidhnillahi karim. Lakini nimekwambia kuna njia ya CD, kuna njia ya flash, kuna njia ya kutumiwa online kupitia Telegram na vitu kama hivyo. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana, jipatieni CD zote za dini ya Kiislamu, visa vyote vya manabii insha Allah, visa vyote vya manabii. CD ni original na haina wasiwasi. Ni watu wa pangoni. Kuna CD ya Nabii Musa, naam, kuna CD ya Nabii Suleiman, Nabii Ishaka na Nabii Yakub. Kuna Nabii Yusufu ambao sasa hivi ndio tuna trend nayo, tunaenda nayo katika chaneli yetu ya YouTube. Kuna Nabii Suleiman. Kwa hivyo ni hayo tu. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na akaunti zetu zingine ambazo ni katika social network ikiwemo Facebook, Instagram na Twitter insha Allah. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.